Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha muhtasari wa taarifa ya kamati maalum ya Bunge ya kuchunguza mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji katika shamba la Malonje na wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba hilo. Mheshimiwa Spika, kwa mamlaka ulionayo chini ya kanuni ya 144 kifungu kidogo cha kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, tarehe 27 Mei 2024 uliunda kamati maalum ya Bunge ya kuchunguza mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji katika shamba la Malonje na wananchi wa vijiji vinavyolizunguka shamba hilo ili kushauri hatua za utatuzi. Kamati ilifanya kazi kuanzia tarehe 15 Julai 2024 hadi tarehe 5 Agosti 2024. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kazi ya kamati imekamilika, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati kuhusu matokeo ya uchunguzi na tathmini ya mgogoro wa ardhi katika shamba la Malonje pamoja na mapendekezo ya kutatua mgogoro huo. Pamoja na taarifa hii, Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu matokeo ya kazi ya kamati ya kuchunguza mgogoro huu yameambatishwa. Kwa ujumla, tangu mwaka 2012 hadi mwaka 2024 swala la mgogoro huu limejitokeza hapa bungeni zaidi ya mara 20. Mheshimiwa Spika, serikali kwa upande wake imekuwa ikitoa majibu na ahadi mbalimbali kuhusu kushughulikia mgogoro huu, lakini kwa zaidi ya miaka 13 suluhisho halijapatikana. Mnamo tarehe 7 Novemba 2023, mbunge wa jimbo la Kwela Mheshimiwa Deus Clement Sangu aliwasilisha bungeni hoja ya dharura akitaka bunge lijadili mgogoro huu. Mheshimiwa Sangu alieleza madhara yaliyowapata wananchi kutokana na mgogoro huu. Mheshimiwa Spika, kufuatia hoja hiyo, tarehe 1 Februari 2024 kanisa la Efatha lilikuandikia barua kuwasilisha utetezi wake kuhusu tuhuma zilizodaiwa kutolewa na Mheshimiwa Sangu dhidi yake. Tuhuma hizo zilihusu mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji kwenye shamba la Malonje ambao ndio kanisa la Efatha na vijiji vinavyolizunguka shamba hilo. Mheshimiwa Spika, kwa busara zako ulielekeza suala hili kwa kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Spika, tarehe 9 Mei 2024 kamati hiyo iliwasilisha kwako taarifa ya matokeo ya kikao chake. Kutokana na mapendekezo ya taarifa hiyo, Mheshimiwa Spika, tarehe 27 Mei uliunda kamati maalum kwa ajili ya kushughulikia mgogoro wa ardhi katika shamba la Malonje. Na Mheshimiwa Spika, kamati hiyo uliipa hadidu za rejea 5 kama ifuatavyo. Hadidu ya kwanza, kubaini eneo la shamba la Malonje lilipoanzia. Hadidu ya pili, kubaini mipaka halisi ya shamba la Malonje na vijiji vinavyozunguka shamba. Hadidu ya tatu, kubaini iwapo taratibu za uongezaji wa eneo zilifuatwa katika ongezeko la ukubwa wa shamba la Malonje. Hadidu ya nne, kubaini iwapo kuna dalili za vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu vinavyodaiwa kufanywa na walinzi wa shamba la Malonje na iwapo vitendo hivyo vinatokana na miongozo ya wamiliki wa shamba. Na hadidu ya tano, Mheshimiwa Spika, ilikuwa kubaini jambo lingine lolote linalohusiana na mgogoro huo. Mheshimiwa Spika, katika mgogoro huu wananchi wanalalamikia shamba la mwekezaji kujumuisha eneo la vijiji vyao wakikosa ardhi ya kilimo na ya kuchungia mifugo yao, huku mwekezaji akilalamikia wananchi kuingilia mipaka ya shamba lake lililopimwa na akauziwa na serikali.
Ikiwa hatua za kutatua mgogoro huu hazitapatikana mapema, madhara zaidi yanaweza kutokea, ikiwemo kuathiri maisha na mali za watu na kuzuia azma alionayo mwekezaji katika shamba hili. Kubaini eneo la shamba la Malonje lilipoanzia. Mheshimiwa Spika, kamati katika uchambuzi wake ilizingatia kuwa kusudiwa katika hadidu hii ni historia ya kuanzishwa kwa shamba la Malonje kwa kuhusianisha na mgogoro kati ya mwekezaji na vijiji vinavyozunguka shamba hilo. Uchambuzi umeonyesha mambo mbalimbali kama ifuatavyo. A. Umiliki na matumizi ya awali ya shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, nyaraka mbalimbali zinaonyesha kuwa tangu mwaka 1930 wakati wa utawala wa kikoloni, shamba la Malonje lilimilikiwa na mwekezaji mlowezi aliyeitwa George Dam na baadaye lilimilikiwa na mkewe aliyejulikana kwa jina la Bi Ail Dam. Wakati huo lilikuwa na ukubwa wa ekari 300 likitumika kwa kilimo na baadaye ufugaji. Aidha, matokeo ya mahojiano na wazee wa vijiji hivyo vilithibitisha historia hiyo. Umiliki wa shamba kuanzia mwaka 1967. Mheshimiwa Spika, umiliki wa shamba hili ulihama kutoka kwa Bi Ail Dam na kuwa chini ya serikali mwaka 1967. Kuhama kwa umiliki huo kulitokana na kutelekezwa kwa shamba hilo na Bi Ail Dam kufuatia azimio la Arusha. Mwaka 71 serikali ilichukua shamba hilo na baadaye likakabidhiwa kwa taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo Kampuni ya Taifa ya Kilimo NACO, ambayo nayo ilirithisha shamba hilo kwa kampuni za ranchi za taifa NARCO, ambayo nayo ilirithisha kwa kampuni ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa DAFCO. Hadi wakati huu shamba lilikuwa na ukubwa wa ekari 47,520. Che, wananchi kutumia shamba kabla ya 2007. Mheshimiwa Spika, nyaraka muhimu na matokeo ya mahojiano kwa pamoja vinaonyesha kwamba tangu enzi za Bi Ail Dam wananchi walikuwa wakitumia sehemu ya shamba hilo kwa makazi, kilimo na ufugaji. Mwaka 1977 serikali iliunda kamati ndogo ya wilaya iliyopendekeza kuwa NARCO ipunguze ekari 10,007 kwa ajili ya vijiji vinavyozunguka shamba hilo, na jambo hilo liliridhiwa na NARCO. Mheshimiwa Spika, kamati haikupata uthibitisho wa utekelezaji kamili wa mapendekezo hayo. Uhakika ni kwamba wananchi waliendelea kutumia sehemu ya shamba hilo na ni ushahidi kwamba wananchi waliendelea kuhitaji ardhi tangu wakati huo. Utatuzi wa mgogoro kabla ya shamba la Malonje kubinafsishwa. Mheshimiwa Spika, uchunguzi umeonyesha kwamba migogoro ya shamba hilo ilikuwepo tangu enzi za umiliki wa Bidamu na wakati likiwa chini ya NACO na likiwa chini ya NARCO. Serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kutatua migogoro hiyo, ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu kwa wananchi kuhusu kutojihusisha na uvamizi wa mashamba na kumega sehemu ya shamba ili kuwagawia wananchi. Hata hivyo, hatua hizo hazikuzaa matunda. Hadidu ya pili, kubaini mipaka halisi ya shamba la Malonje na vijiji vinavyozunguka. Mheshimiwa Spika, shamba kuzungukwa na vijiji. Mheshimiwa Spika, shamba la Malonje limezungukwa na vijiji mbalimbali tangu enzi za mkoloni. Vijiji kama Malonje, Kaoze, Mtuki na Sikaungu vilikuwepo tangu miaka ya 60. Barua ya tarehe 15 Januari mwaka 1964 kutoka kwa Division Executive Officer Local Court Sumbawanga kwenda kwa Area Secretary District Office Sumbawanga inathibitisha uwepo wa vijiji jirani na shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, mahitaji ya ardhi kwa vijiji vinavyozunguka shamba la Malonje.
Kamati ilifanya uchambuzi wa nyaraka zilizowasilishwa kutoka mamlaka mbalimbali za serikali, maelezo ya mashahidi na marafiki waliofika mbele ya kamati, ziara ya kamati uwandani, maelezo ya mwekezaji na maelezo ya wananchi kwa baadhi ya vijiji waliotoa mbele ya kamati. Kutokana na uchambuzi huo, kamati imebaini mambo yafuatayo. Moja, ongezeko la ukubwa wa ardhi ya shamba la Biail Dam mwaka 46 hadi mwaka 55 na kampuni ya Nako mwaka 68 hadi 74 lilisababisha vijiji kukosa ardhi kwa ajili ya makazi, kilimo na malisho, hali iliyozua mgogoro kwa wakati huo. Ongezeko la watu katika vijiji vinavyozunguka shamba hilo limeongeza mahitaji ya ardhi, jambo linalochangia mgogoro wa ardhi kati ya wananchi na mwekezaji. Tatu, sehemu ya ardhi ya shamba la mwekezaji ipo ndani ya mipaka ya vijiji, hivyo kusababisha changamoto ya kisheria kuhusu umiliki wa ardhi. Nne, wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba hilo wamekuwa wakitumia ardhi ya shamba la Malonje kwa kilimo na makazi, ingawa kuna tofauti ya tafsiri kuhusu mipaka kati yao na serikali. Na tano, mwekezaji amekuwa akikodisha sehemu ya shamba kwa wanavijiji na wananchi wengine kwa kulipia kati ya shilingi 10,000 na 50,000 kwa ekari. Na Mheshimiwa Spika, kwenye skrini ni risiti inayoonyesha kukodishwa kwa wananchi kwa shilingi 10,000 kwa ekari moja wanapotaka kutumia eneo la mwekezaji. Na pia Mheshimiwa Spika, pamoja na kutozwa kodi ya shilingi 10,000 kwa ekari hadi 50,000, wananchi pia hupaswa kutoa gunia moja la mazao kwa kila ekari ambayo ni fungu la 10 kama linavyotolewa na mwekezaji kwa wananchi wale. Mheshimiwa Spika, suluhu ya kudumu ni lazima izingatie uhalisi wa hali ya ardhi na mahitaji ya wananchi wa vijiji hivyo bila kupora haki yao ya ardhi, na ndiyo maana wanalazimika kukodi ili waweze kupata mahitaji yao. Spika, sasa nitoe maelezo ya mauzo ya hekta 10,000 za shamba la Malonje. Mheshimiwa Spika, mwaka 2007 Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga ilitangaza kuuza hekta 3,000 na hekta 3,000 hizi zilikuwa na miundombinu ya ufugaji, lakini tangazo lilikuwa la kuuza ekari 3,000, lakini mwekezaji alipendekeza kununua hekta 10,000 kwa shilingi milioni 600. Jambo hili lilikubalika bila umma kutangaziwa wala kufanyika uthamini wa shamba kinyume na taratibu za serikali. Mheshimiwa Spika, mkataba wa mauzo unaonesha kuwa Manispaa ya Sumbawanga ilimuuzia mwekezaji wa shamba hekta 10,002. Aliomba 10,000 akauziwa 10,002, zikazidi mbili pale katika 10,000, lakini mipaka yake haikuhakikiwa kabla ya mauzo. Hali hii inaashiria kuwa taratibu za upatikanaji wa shamba hilo hazikuzingatiwa ipasavyo na zoezi hilo limechangia mgogoro kati ya mwekezaji na wananchi wa vijiji jirani. Mheshimiwa Spika, tathmini inaonyesha kuwa uuzaji wa hekta 10,002 bila umma kutangaziwa, bila shamba kupimwa na bila kushirikisha wadau muhimu ni miongoni mwa sababu zinazochochea mgogoro huo. Wananchi wanahisi mwekezaji ameongeza ukubwa wa shamba hadi kwenye ardhi yao ya kilimo na malisho, jambo linalozidisha mgogoro. Suluhu ya kweli inahitaji kurekebisha madhara hayo ya kihistoria ya ukiukwaji wa taratibu. Mheshimiwa Spika, uuzaji wa shamba hilo bila uthamini Unaashiria kwamba shamba liliuzwa kwa bei ndogo kuliko thamani halisi. Mheshimiwa Spika, uuzaji wa shamba hilo bila uthamini kuwa umefanyika kabla ya mauzo unaashiria kwamba shamba liliuzwa kwa bei ndogo kuliko thamani halisi. Kwa nini? Hii inathibitishwa kuweka dhamana shamba hilo na mwekezaji kukopa shilingi bilioni 3,109,500 mwaka mmoja baadaye, ongezeko la thamani ya 400%, hali inayozua maswali kuhusu uuzaji wa shamba hilo kwa shilingi milioni 600. Katika hadidu hii ya nne, iliongoza kamati kwenye kubaini iwapo kuna dalili za vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu vinavyodaiwa kufanywa na walinzi wa shamba la Malonje na iwapo vitendo hivyo vinatokana na miongozo ya wamiliki wa shamba hilo. Mheshimiwa Spika, vurugu katika shamba la Malonje. Kamati ilibaini kuwa katika nyakati tofauti kumekuwepo vurugu kati ya walinzi wa mwekezaji na wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba la Malonje. Mathalan, kumekuwepo na matumizi ya nguvu kupita kiasi ikihusisha silaha za moto upande wa walinzi wa mwekezaji na silaha za jadi kwa upande wa wananchi. Matokeo ya vurugu hizo zilipelekea mmoja wa walinzi wa mwekezaji kuuawa, lakini pia na wananchi kujeruhiwa kwa risasi. Mheshimiwa Spika, kamati ilishuhudia alama za wananchi kujeruhiwa kwa risasi ambapo ushahidi ulithibitishwa kwa nyaraka za hospitali zilizothibitisha majeraha ya risasi. Wananchi waliopigwa risasi walithibitisha kwa kamati kwamba wamepigwa risasi hizo na walinzi wa mwekezaji. Mheshimiwa Spika, katika hili mtu aliyekuja mbele ya kamati wakati tuko uwandani, mmoja anaitwa ndugu Festo Kamwanga. Kwenye skrini ni yeye aliyepigwa risasi kifuani, shavuni na mguuni. Mbili, mwingine aliyekuja mbele ya kamati anaitwa ndugu Elius Cosmas Kauzeni, yeye alipigwa risasi kichwani, ndio anaonekana kwenye skrini, na begani, na hadi sasa anaendelea kuishi na risasi hizo kichwani hadi sasa. Mwingine aliyekuja mbele ya kamati anaitwa ndugu Dickson Charles Simkonde aliyepigwa risasi tumboni kama inavyoonekana kwenye skrini. Na mwingine aliyekuja mbele ya kamati yeye anaitwa ndugu Nuru Togwa, yeye alikatwa masikio yote mawili kama anavyoonekana kwenye skrini. Na mwingine aliyekuja mbele ya kamati anaitwa Martin Kazikupenda Mpisi, huyu anayeonekana kwenye skrini, Mheshimiwa Spika, yeye alivunjwa miguu na hadi sasa amekuwa na ulemavu wa kudumu. Mheshimiwa Spika, vurugu hizi zinaashiria uvunjifu wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na haki ya kuishi na kumiliki mali. Aidha, tatizo la uhaba wa ardhi kwa ajili ya uzalishaji ikilinganishwa na mahitaji linachangia mivutano isiyokoma baina ya wananchi pamoja na mwekezaji na hatimaye kutokea vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu. Mheshimiwa Spika, vitendo vya ukatili na unyanyasi wa kijinsia kwa wanawake. Mheshimiwa Spika, kamati ilibaini kuwepo kwa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake katika vijiji vya Sikaungu, Msanda Muungano, Mawenzusi, Isesa na Ulinji. Wanawake 7 walieleza kutendewa vitendo hivyo kwa vipindi tofauti na walinzi wa mwekezaji. Aidha, wanawake hao walieleza kuwa walikamatwa na kupelekwa katika eneo ambalo kule uwandani linaitwa majumba mawili, ambayo ni kama korokoroni ya muda ya mwekezaji. Na walipokuwa katika majumba hayo mawili walitendewa vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo kubakwa. Hata hivyo, wanawake hao walikiri kutoripoti matukio hayo polisi kutokana na aibu na hofu ya kuachwa na waume zao. Mheshimiwa Spika, kamati ilipata fursa ya kumhoji msimamizi wa kitengo cha ulinzi wa shamba la mwekezaji ambaye alikiri kwamba wanawakamata watu wanapopita shambani bila ruhusa na kuwahifadhi katika eneo hilo la majumba mawili. Kamati ilipata fursa pia ya kufika eneo hilo la majumba mawili. Tathmini ya kamati kwa maelezo ya wananchi pamoja na mazingira ya eneo husika ni kwamba upo uwezekano wa tuhuma hizo za wananchi kuwa na ukweli, jambo linalohitaji kuthibitishwa zaidi na vyombo vya dola vinavyohusika. Mheshimiwa Spika, niende kwa matumizi ya njia za asili zinazokatisha shambani. Kamati imebaini kuwa wananchi wamekuwa wakizuiwa kupita kwenye njia za asili zinazokatiza shamba la mwekezaji bila kibali cha serikali ya kijiji. Njia hizo zimekuwa zikitumiwa kwa muda mrefu kwenda maeneo mbalimbali kupata huduma muhimu tangu enzi za ukoloni. Aidha, wananchi walieleza kuwa wamekuwa wakitozwa faini ya shilingi 50,000 kwa ng'ombe mmoja pindi anapopita katika shamba la mwekezaji. Mheshimiwa Spika, kamati iliona kuwa shamba la mwekezaji ni kubwa na njia za asili zinazopita katika shamba hilo zinarahisisha mawasiliano baina ya kijiji na kijiji kingine. Kuzuiwa kutumia njia hizo na kulazimishwa kupita njia ndefu ni unyanyasaji na uvunjifu wa haki za binadamu. Aidha, kuzuiwa na kufunga njia hizo za asili kunachangia uhasama na uhusiano mbaya kati ya mwekezaji na wananchi wa vijiji hivyo. Mheshimiwa Spika, niende iwapo vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu vinatokana na miongozo ya wamiliki wa shamba hilo. Mheshimiwa Spika, kamati ilibaini kuwa shamba la mwekezaji linalindwa na kampuni ya Funguka Security Company Limited inayomilikiwa na bodi ya wadhamini wa Efatha Church na Efatha Foundation Limited. Msimamizi wa kitengo cha ulinzi alieleza kuwa alipatiwa mafunzo ya ulinzi na kampuni hiyo na baadaye kupewa kazi ya ulinzi. Kamati iliona kuwa kwa kuwa shamba linamilikiwa na mwekezaji, bodi ya wadhamini wa Efatha na kampuni ya ulinzi ya Funguka Security iko chini ya kanisa hilo, hali hii inaweza kutafsiriwa kuwa vitendo vya walinzi vinafanywa kwa miongozo ya wamiliki wa shamba.